Ivani, nakupenda sana mke wangu kiukweli, nakupenda sana yani kutoka moyoni sana. Mimi nakumbuka mara ya kwanza nakutana na wewe. Mara ya kwanza nakutana na wewe mke wangu. Hivi sio unakumbuka? Mimi nilienda kwenye shughuli ya rafiki yako ambaye mimi nilikuwa namtaka rafiki yako. Sio namtaka, yani kama tuko wote afu kama hatuko wote. Yaani sijamuelewa na akashanikubali au bado. Yani vitu mambo ni mengi, vitu ni vingi. Lakini sasa mimi nilipofika nawapa tu kama hiyo au hadithi tu nimekutana na Ivani miaka 10 au 8 iliyopita. Kwa mara ya kwanza kukutana naye nilialikwa kwenye sherehe na binti mmoja ambaye yule binti mimi ndo nilikuwa namfukuzia. Yule binti nilipofika pale, yule binti kumbe naye alikuwa mambo ni mengi. Akakagonganisha wanaume kama watatu au watano. Kwa hiyo akashindwa kutuendwa, ana Roma na ana wengine ambao wengine ni wasanii, hiyo nitaiminyia siwezi kukupa leo. Ni wasanii pia. Kwa hiyo yule binti akawa anahangaika. Mara aje kwenye mimi nilipofikia, mara atoke ende kwa huyu ende kwa huyu. Mimi niko na mwanangu mmoja. Sasa nikamwambia huyu binti katualika, mbona ananiletea hizi? Kwa hiyo kumbe ndani ya ile shughuli Binansi ambaye ni rafiki wa karibu na yule binti ninayemfukuzia mimi alikuwepo. Alipoona sisi tumenyanyapaliwa ndo akawa anatuhendo, anatuletea unakunywa nini? Ananiwekea hiki, unakunywa nini? Nakumbuka alikuwa amevaa bonge la shati, bonge la shati. Yaani shati la mikono mifupi lakini kama mikono mirefu.
Kanzu.
Bonge la dude. Na kipindi hicho hip hop ndo manguo makubwa, madikis nini, umeelewa vizuri. Kwa hiyo Nancy akatuendo sana kwamba jamaa rafiki yangu naona anawatenga, mnakunywa nini nini? Piga vyombo, piga vyombo. Nakumbuka nikaomba namba yako, nikaomba simu yako, nikidai simu yangu haina vocha, nataka nimpigie mtu simu. Nilipochukua simu yake nikajipigia mimi mwenyewe, kwa hiyo nikashapata namba yake, afu nikakurudishia. Baada ya muda ndani ya dakika 0 papa nikakutext. Oya, tukimaliza hii shughuli kwani hatuwezi kutoka hata tukaenda sehemu kwa hiyo. Nilikuwa nimetoka kupiga show kwa beach. Kwa hiyo hapa yani niko vizuri, show fulani ile la Tigo nimetoka kupiga pale. Nimeshaua pale Tanzania mechi za ugenini sio nishaua nini na hela fulani. Kwa hiyo nikakutext baadaye nakumbuka ukawa unakaza kaza nini, baadaye ukatusindikiza usiku mwema. Nikafika nyumbani nakaa kipindi kile nasoma chuo Mlimani, tulikuwa kule Changanyikeni. Tukafika saa 9 usiku nikakupigia simu. Kwamba baby nimefika. So sikuita baby sorry, nikasema nimefika show stick.
Ukaitaje? Ah.
Kuonyesha kama kujali haya kwa popo. Kesho yake mimi nikasafiri nikaenda Tanga. Kwa kufika Tanga ndo nikawa nawasiliana naye mara kwa mara mara kwa mara. Mpaka baada ya muda fulani ndo Nancy nikamwalika geto nini akaja geto. Sasa mimi nilipokuwa mpumbavu alikuja geto siku ya kwanza eti siku ile nikataka ni kama nilipofeli akakaza. Alipokaza nikasusa nikanuna. Sasa vitu ni vingi, mambo ni mengi sana. Baadaye nashukuru tukawa pamoja, akanielewa, alinikubali sana. Though unasemaga tu kwamba mimi ulinikubali hukunistiri tu kwamba mimi sio mkali.
Mbaya.
Ubaya wangu mimi.
Unajionaje?
Kwa mimi nikikuonyesha DM zangu, natongozwa mimi DM mimi.
Tumekukuta sasa hivi una kitambi kikubwa nini? Shamba za shavu.
Wangekuta enzi za Timberland.
Ushakula vitamu.
Ushapendeza, ushapendezesha.
Wangekuta enzi za Timberland.
Na kuogesha mara mbili kwa siku.
Zamani kuna anaogegaje?
Utaanza kwenda.
Zamani kwa
Ako haogi kwa wiki mara moja.